Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Shabana, nikukaribishe ukifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. E bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu hiki, na nyuma ya kamera unaye mwanangu Classic Bilali ndiye ambaye anayekupa vitu ambavyo unaviona na mazagazaga yote haya. E bana, katika exclusive interview ya leo nimekuletea mmoja kati ya mavideo queen ambao wanafanya vizuri kwenye industry hii ya muziki wa Buja Flava, na ameshiriki kwenye video tofauti tofauti zikiwemo video kama Mombebe na nyingine ambazo tayari umeshaziona. E bana, tutakwenda kuchonga mengi sana, tutaongea mengi, changamoto ambazo anakumbana nazo, vikwazo pamoja na maumbee hapa na pale, utakwenda kuchongana, utakuja kumfahamu hapo baadaye. E bana, naam, mambo vipi?
Poa.
Upo vizuri?
Safi kabisa.
Na kwa wale ambao hawakufahamu unafahamika kwa jina gani?
Naitwa Amina Mahya.
Amina Mahya.
Lakini wengi wao wanapenda kuniita Mahya.
Mahya. Na hii Mahya ina maana gani kwa?
Maana Mahya ni kitu kizuri au mwanamke mzuri.
Okay. Lugha gani?
Ni ya Kiarabu.
Okay. Kwa hiyo ni Mwarabu?
Hapana, mimi sio Mwarabu lakini nipo miongoni mwao.
Miongoni mwa Waarabu. Lakini tuseme ni Mrundi, raia wa Burundi.
Mimi ni raia wa Burundi kabisa.
100%. Hujachangwa kweli?
Nachangwa, mama yangu ni anachangwa na Wakorea, lakini baba yangu ni Mkongo anachangwa na Watanzania.
Okay, bana, naona mambo ni mazito kidogo tukiangalia haya mataifa yote. Hivi miongoni mwa mataifa ambayo umesema umechangwa, taifa gani ambalo unalikubali zaidi?
Nakubali sana Wakongo.
Wakongo ndio unakubali sana. Wana sifa gani?
Kwa sababu wapo serious.
Serious sana. Mbona si huwa nasikia kwamba ni matapeli sana?
Hapana, inatokana na mtu mwenyewe.
Na mara nyingi sana nasikia huwa Wakongo wanakuwa na roho nzuri, na kwenye masuala ya mapenzi wapo vizuri Wakongo. Nasikia hizo hizo inaziua nazisikia sana.
Unajua kitu kimoja ni kweli, lakini wanatofautiana. Wanatofautiana kabisa.
Okay, bana, wewe ni video queen au video vixen kwa wale ambao huwa wanasema hivyo. Nataka kujua hii kazi umeanza lini?
Hii kazi ya video queen nimeanza mwaka 2018.
Muda mrefu kidogo, miaka mitatu kama minne, sio midogo.
Video ya kwanza imekuwa ni ya mkaka mmoja hivi wa Kinyarwanda.
Anaitwa nani kama unamkumbuka?
Kwa sasa yupo hapa anaitwa Mucho Light.
Mucho Light, namfahamu.
Yule ndo nimekuwa naye clip ya kwanza lakini haikubahatika kutoka. Na ya pili nikaingia kwenye club moja nilikuwa naita kama ni Mo Melody.
Momo Melody.
Kama sahau hivyo.
Msanii wa nani wa Masterland?
Nikashuti nao video imekuwa inaitwa Alhamdulillah. Yupo kwenye YouTube, ndio video ambayo nimeshuti nayo ya kwanza ambayo inaanza kuonekana.
Okay.
Yeah.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nikashuti tena nyingine mwezi wa 5, imekuwa ni ya Freema Boy pamoja na User. User Lopeza.
Inaitwaje hiyo video?
Inaitwa Yellow.
Yellow. Jamaa sikubahatika kuona hii video aisee. Da, sijui nimetokewa na kitu gani.
Ukiingia hata kwenye YouTube utaiona. Utaiona kabisa.
Alafu hii Mombebe mumeshuti na Queen na nani na au Bien Freeman ni ya ngapi?
Hii Mobebe ni naweza kusabia ni clip ya 3. Ya 3.
Okay. Na huwa wewe katika utendaji wa kazi kuna mtu ambaye anakusimamia katika swala hili la kuweza kuwatafutia labda kukutafutia soko, aidha kukusimamia katika mambo yote ambayo yanahusiana na kazi ya video vixen?
Hapana, ni mtu tu akishajua mtoto mwanamke anafaa katika video yangu, tunaongea naye kivyangu, tunalipana na kuja kumwaktia. Lakini kwa sababu sijui niko na kampuni huko nini, sipo kabisa.
Na huyu jamaa nani Freema ilikuwaje mpaka akakutafuta?
Freema Boy tumekutana kwenye hiyo video ya Yellow. Ndio tumekutana naye. Baada ya hapo tukaongea hata sana kwa sababu nikiwa kwenye kazi sipendagi masiara.
Haupendi masi.
Baada ya hapo akanifuata kwenye Facebook kuniomba namba, anahitaji kazi na mimi. Nikampa, tukaendelea kuongea kwenye WhatsApp.
Okay. Baada ya hapo ndio kazi ya Mombebe ikatoka. Na hivi unaipa max ngapi ile video?
Kwa kweli naikubali, lakini mtu ajisifiagi, ni heri asifiwe.
Kwa Kwa hiyo ushaangalia kwenye comment watu wanazungumzia labda kuhusu wewe kama uli act vizuri au kuna sehemu uliboronga.
Comment zipo zanifuata nyingi sana, yani hata kwenye WhatsApp zipo zanifuata nyingi. Wamoja ananiambia ngoja au mwisho au nani Freema ni mpenzi wako maana umejiachia sana. Naambia hapana, sikujiachia, niko kwenye kazi jamani. Wengi wanadhani kama nimejiachia.
Na hizi comment unazizungumziaje vitu kama hivi? Wewe una
Kuhusiana na hizo comment, hazinipi pressure yoyote kwa sababu najua ninachokifanya. Maana nikisema nifuatane nao ndajikuta nakata matumaini mapema.
Okay. Na kuna ofa ambazo tayari zimeshajitokeza sasa hivi?
Ya, kuna nyingine imekuwa taka ni tariki ngapi pale nimekuwa kwenda kushuti kama kwenye video, lakini nimefanya featuring kwa muziki ambao sio wangu.
Sio ni wa kwako? Sio kwako.
Yani imekuwa ni wa Diva. Imekuwa ni muziki wa Diva. Sasa Diva mwenyewe kazingua. Kuzingua ndo kanambia Mahya njoo uchape hichi kitu. Sasa sijawahi kuimba. Sijawahi kufanya nini
Kwa hiyo unataka kuniambia umekwenda kutumika kama video vixen lakini utaimba kwenye nafasi yake?
Yeah.
Da! Utaweza kweli?
Nimejitahidi kwa sababu ndio imekuwa mara ya kwanza kabisa ku active kwenye video na niko naimba, lakini nimejitahidi kabisa na kitu kitatoka siku si ndogo.
Okay. Na itakuwa ni mali ya nani huyo wimbo? Utakuwa wa kwako au wake?
Mimi sijui sasa ni wenyewe kwenda msanii wake wenye wameimba naye.
Sawa sawa. Na nina taarifa kwamba unaigiza vile vile uko kwenye upande wa movie. Vipi ikoje hii?
Kwenye sanaa ya sinema naona iko poa sana.
Iko poa. Na uko kwenye kundi gani au uko na kundi lako?
Kundi langu ambalo nachezea naitwa The Best Actors Burundi.
Okay. Na mnafanya kazi kivipi na hilo kundi?
Kazi yetu sisi ni kutoa sinema, maana kwa mwaka tunaweza kutoa hata sinema 5, 4 hivyo. Lakini ukija katika kundi letu inahitajika uwe na kariri script.
Script.
Yani hauta kusema ati hello haujaandikiwa, lazima uandikiwe. Ukishakariri hilo sinema unaipeleka.
Na kiongozi ni wewe au?
Mimi sipo kiongozi. Kiongozi yupo penye yupo na wengine, mimi napelekwa tu.
Okay. Na niambie sasa changamoto ambazo unakabiliana nazo kipindi unapofanya kazi kama hizi, kwa sababu kuna masuala ya kushikana, kuna masuala sijui ya kubusiana nini na nini. Niambie changamoto zako ni zipi?
Kuhusikana na sehemu ya muziki, sehemu ya sinema, pote.
Pote, yani kwenye movie pamoja na muziki.
Kwenye movie kwanza, yani kama hauna roho ngumu huwezi kuongoza movie, kwa sababu wakishakupa sehemu ya workplace lazima kwanza utendee haki na ucheze kile kitu ambacho chenye wamekupatia.
Kweli.
Yani ufundishe jamii. Kwenye movie kwanza utaweza kukutana, mara utaumia, utaumwa, mara nini, lakini utapambana navyo tu. Mara nyingi movie zangu mimi nakuwa nacheza niko na kovu. Hapa ni maana niko kwenye shooting nataka najikwaa, naumia, mara nini hivyo, maana sikosi mauzauza, lakini napambana mpaka sinamaliza movie yote. Na kwenye mziki sio sana kivile, kwa sababu kazi kubwa iko kwenye sanaa.
Unapata changamoto kubwa. Vipi kuhusiana na masuala ya nani ya mahusiano, kwa sababu mimi ninavyojua watu ambao wako kwenye entertainment huwa na muonekano kama mashallah ninavyokuona, muonekano wako si haba. Niambie changamoto ambazo unakumbana nazo kwa wanaume wanaopata namba zako au ambao wanakutana nao location inakuwaje?
Wengi wao wananifuata sana kwa matamanivu. Maana kama umesema kuna wengine mtu akishakuona kimuonekano anakutamani tu, hakupendi. Namba ni nyingi sana na watu ni wengi sana wenye wananitafuta, lakini mimi sina muda nao.
Una muda.
Kwa sababu ninajua ninachokifanya. Kwa sababu nikisema nitie kazi na mapenzi ni tofauti.
Ila una mtu wako sasa hivi ambaye yupo
Ndiyo yupo kabisa
na huwa anakusupport kwenye hizi kazi?
sana tu.
Da! Anakubali kabisa na kuona unashikwa pale, sijui umefanywaje nini, wanakurusha huku, anaelewa kabisa.
Yaani naambia tu baby, wewe tujielewe tu, mimi nakuamini. Maana kwenye mapenzi pasipokuwa uaminifu yaso mapenzi.
Bana, popote alipo bana, mimi nampa pongezi zangu. Mwambie nimemsupport, namsupport sana au namkubali kwa kile ambacho anakifanya.
Haya mai.
Na kitu ambacho wewe mara nyingi wa ndoto zako, yani unafanya hizi kazi lakini uko na ndoto zako. Ndoto zako zinakupeleka wapi, unatamani kufika wapi?
Kawaida mimi nafanya hii sanaa kwa sababu tu, lakini ndoto yangu mimi sio sanaa kivile. Inabidi kwanza nianze kwa kutafuta maisha, afu baadaye ndo tuje sasa kusapoti wenzetu wenye kipaji. Mimi kawaida yangu nakuwaga natamani nisapoti wasanii.
Kila utamani wewe kuwa msanii mkubwa au eh?
Kivile sana sitamani, kwa sababu nikijitia sana katika sanaa, kwa sababu nitakuja kukosa kwanza maisha. Na nitakuwa na sina ule muda wa kutafuta maisha sana. Inabidi una kipato chako pembeni na sanaa pembeni. Vitu
Hii hapo unasema kama utakuja kuwasaidia, utawasaidia kivipi sasa?
mfano nakuwa na pesa kwa sababu nina future yangu, ni sina mafanikio.
Aje sasa ni siri yako, hutaki hata unajua ukishare na sisi unakuwa na sisi umetusaidia. Bana mimi huwa nafanya hivi, napata hivi, nini na nini. Kwa hiyo unatusaidia na sisi tupate ile nguvu ya kutafuta zaidi.
Unajua vitu vingine inakuwa ni siri ya mafanikio, afu matendo ndio yafuatie. Maana kuna hii miaka tunayokuja ukisema utagaze maisha yako kimbele watu wote watakuchukulia poa. Lakini napendaga mimi huwa kitu kiende na ahadi. Kwa kweli nina mpango wa kusaidia wasanii lakini bado vingariki njiani vinakuja.
Na katika kusaidia wasanii kama unavyosema, itakuwa labda ni kundi ambalo unaweza kusema la sanaa, unaanzisha kundi au useme bwana unaanzisha lebo, utawasaidia kwa njia gani?
Sintoanzisha lebo lakini wale wenye wamekwama ndawachukua mkono.
Na vipi watu ambao labda wanatamani kucover kama hiyo nafasi yako ya video queen, huwa unawasaidia au kuna chochote kile ambacho unakiandaa kwa ajili ya watu kama hao?
Kufanyaje?
Labda kuwasaidia wale madada ambao wanataka kuwa ma video vixen.
Sijapata mtu akuniambia hivyo.
Bado
Sijapata, sema tu nina dogo langu ndio amekuwa ananiambia mimi naitamani sana niwe video queen, nikamwambia hapana.
bado. Ama hutaki.
Wewe hapana, sasa sitaki. Unajua kila mtu anazidiana. Mimi naweza kuwa najielewa, mwingine sijielewi. Ukajikuta leo ukikuwa na huyu, kesho kutwa na huyu, huyu na kwa maana kila location ukienda unatoka na huyu. Kila maana hivyo na hivyo.
Kwa hiyo tuzingatie kitu gani kwa wale ambao wanatamani kuingia kwenye video queen? Unazingatia kitu gani?
Wenyewe kwa cha kwanza wajielewe. Wajielewe, pili isitoshe watafute wanachokitaka. Na waende kufanya kile chenye kimewaleta pale, kwa sababu wanaume wanakuwa kwenye location ni wengi. Na ukiona kisa watakubebisha utasema kabisa mimi ndo mzuri kuliko wote. Sasa unajikuta maskini ya Mungu anakutamani tu.
Unasifiwa, yani unasifiwa na sifa ambazo wewe mwenyewe ukijiangalia hizi sifa mbona si
Hauna nazo, lakini watakupatia maneno we, sijui mmoja sijui unaonekanaje nini, lakini sasa ukifuata maneno yao utajikuta ufanye kazi.
hivi. Unaweza ukatupa experience moja ya mtu ambaye aliwahi kuja hivyo hivyo kwa staili ya kukubembea, yani kama anakutamani au anakupenda, anakuambia maneno mengi, lakini ukaja kugundua huyu mtu huyu hamna kitu. Tupe kwanza experience kidogo hapa, kuna story ambayo ipo.
Unajua watu ni wengi, maana ni wengi sana ambao wamekuja kwa staili hiyo, lakini mimi ni mwigizaji na sanaa sio kusema tu tunacheza cheza tu. Sanaa ni masomo, yani tunasoma kwa kujua watu. Maana ukishaanza kuigiza sanaa bidi utajua utaongea na baba hivi, utaongea na jirani hivi hivi tofauti. Sasa mimi ukishaniletea maneno ya ujanja ujanja nafaa kusoma mapema. Ukipita tu maneno yako tunakujua unapoelekea. Kwa sababu hauna nidanganya, mimi navicheza, naviishi.
Kazi tunayo vijana na usijiletileti unajulikana. Niambie, wewe mpenzi wako ni mtu wa aina gani mpaka akafikia mahala mkaingia kwenye mahusiano? Kitu gani ambacho alikushawishi au wewe ndio ulimshawishi?
Hapana. Mpenzi wangu cha kwanza nachompendea anajielewa. Anajielewa. Cha pili ni mtu ambaye mwenye hapendi vitu vya ustaa sana, kumaki kila kitu tuwe kwenye public, hapana. Na kwenye Facebook yangu, Instagram yangu ukiingia hautomkuta. Hautomkuta kabisa.
Wanasema kama ukimficha mwanaume wako unakuwa una wanaume wengi.
Unajua hiyo ni kwa sababu ya mwanamke mwenye ameshazoea vitu vya Uswahili, ndio ana tabia za hivyo, lakini mtu anayejielewa ni ili uwashtukize kitu kimelipuka pufu tayari.
Kama ni ndoa ni ndoa.
Ndio sasa kumbe ndo fulani wewe hapo fresh. Sasa utakuja kumwararaza mapema, baadaye mwisho wa siku mnaishia katikati. Inakuwaje? Aibu. Fulani mbona tuko nagi tena na ule mtu, utaweza maneno mengi. Inakuwa sio poa, lakini na stahili umuoneshe mtu ambao ushakuwa na future naye na mpango naye.
Okay. Tumalizie tuingie mwishoni mwishoni, uniambie video zako bora ambazo inaweza kuwa ulishiriki wewe au kushiriki wewe, ambazo zimetoka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi tupo mwezi wa sita, za Burundi kali ambazo unazikubali,
Za sanaa mziki.
za muziki
Za mziki ni ambazo nakubali zaidi.
ambazo unazikubali wewe,
Ni mbili.
mbili tu. Ya kwanza
Na ni hii ya ambayo nimetoka kushuti na Na huyu kama ni Wawa.
Wawa.
Huyu Wawa. Director wangu alikuwa ni Pops. Na hii nyingine ya Freema na
Ndio ambazo unazikubali wewe. Hizi zingine za wasanii wakubwa kubwa wewe hamna kitu pale, unaona ni matope.
yaani hizi zingine kutokana na kala nini kuna utofauti mkubwa.
Du. Kwa hiyo unamkubali Pops tu peke yake.
Najua siwezi kumkubali mtu mwa sijafanya kazi, lakini nishafanya kazi na Pops, nishafanya kazi na Pena, nishafanya kazi na Farsi.
Namuona.
Farsi Pro. Wote wanajua lakini wanazidiana.
Na unatamani kufanya na mtu gani? Unaweza kuwa ni msanii au director ambao unapenda sana kufanya naye kazi kwa sasa?
Msanii wote hapa Burundi kwa kweli. Sijachagua wala sijaamua, lakini wote mimi nitafanya naye kwa sababu
Wote utafanya. Na unamkubali msanii gani ambao nyimbo zake unazisikiliza sana?
hapa Burundi wa sana sana ambao nasikiliza sana ni watu wawili, Fizo pamoja na Sat-B.
Hapa Burundi. Wawili nani nani? Da. Yaani wewe huwapendi watu wawili kwa wakati mmoja, wakati ambao tunasemekana kwamba ni yani hawa ni yani hawapatani kabisa, yani wana uhasama mkubwa.
Wenye bifu zao ni huko huko na maisha yao. Mimi ni shabiki tu, mimi ni shabiki.
Lakini unapenda muziki. Da, uko vizuri sana. Kwenye upande wa kike?
Kwenye upande wa kike ya mtu ambaye ninayependa kiake kidogo kidogo, Natasha.
Natasha la Namba ndio msanii ambao unamkubali kwa upande wa wanawake.
Wanawake huyo kabisa namkubali.
Mmoja peke yake asuna, kuna Miss Erika huko pale, kuna Shan Queen wapo.
Ndakuwa kudanganya.
Ni yeye peke yake yuko kwenye da see.
Ndakuwa kudanganya kweli.
Wako ila hebu chukua kama hii comment ambazo mara nyingi huwa nakutana nazo nakwambia Natasha hajui kuimba. Hivi hapa hii comment huwa unaichukuliaje?
Wakishasema Natasha hajui kuimba, kwanza swagi na furaha kwa sababu inakuwa ni kumvunja moyo mtu.
Okay.
Unajua mtu hata kama ashindwe lakini mpe pongezi kwa sababu atafanya kizuri zaidi ya kile.
Kwa mtazamo wako sasa wewe unaionaje? Ni kweli ni au wanazingua hawa?
Kivyangu mimi naona Natasha anajua kuimba.
Anajua.
Japokuwa anafanyaga usazi wake nyingi lakini anajua kuimba.
Na ndio biashara inavyotaka hiyo.
Ndio hivyo anajua kuimba kabisa.
Okay. Eba tumalizie, niambie swali ambalo unahisi labda sijakuuliza na umeona ni vyema uweze kulijibu. Yaani unajiuliza baadaye unalijibu.
Swali ambalo hujaweza kuniuliza?
Sijakuuliza na ni muhimu sana kabisa liende kwa watu.
Haujaniuliza kuhusikana na kwenye video kwenye wangu wananipa kiwango gani?
Aha, twende sasa. Wao wanakulipa kiasi gani? Maana nimeshindwa kulijibu kuliuliza hili. Sasa nikikuuliza unaniambia ah, hiyo ni private maisha yangu, siwezi nikasema. Haya, twende afadhali wewe mwenyewe umesema.
Kwenye video kwa sababu kwa sasa tusihesabie kipindi kile mwaka umesha kuisha. Tunahesabia kwa sasa huu mwaka wa 2021.
Kwa sasa hivi.
Kwa sasa kwenye Queen video kama haunipi 300,000, 3.5 sikuendei.
Du. 300,000, 350,000 hutoki. Na Freema hapa alitoa mzigo gani hapa?
Kwa sababu Freema kipindi anakuja nimemwambia tia 350,000, akalialia sana nini, nikamwambia basi ukishindwa 300,000 basi.
Kazi si kazi ya Mungu. Maana kuna tulifanya naye interview na unajua ni gharama kubwa nimetoa, nauli yake, yani nauli yako tu kwanza wewe ni mtihani. Wewe unakuja kuchukuliwa na gari, upelekwa sijui saluni, nini, vitu vingi sana. Una eti una masharti mengi.
Kweli mimi nina masharti lakini ukiwa na mimi kisambamba tutaelewana. Alipolia sana nikamwambia 300,000 siendi kabisa. Leo 300,000 kusikana manguo, saluni nini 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 vyote ilikuwa ni yeye kabisa.
Yeye.
Yeye Yaani yeye maki kila kitu ni yeye.
Hiyo ni yako wewe kama wewe.
Nakula huko huko ni yeye. Maki ni sisi kitu chochote nilikuwa nataka kwenye location yake nilikuwa napata.
Na vivyo kwenye upande wa movie sasa ni hao tunakwenda kuongea na uongozi, sio wewe.
Kwenye upande wa movie ukinihitajia kucheza movie unakwenda kuongea na mwalimu wangu. Alafu tu kama itahitajika kuzungumziana kwenye scenario sawa, ikihitajika kuninunua poa.
Okay, yani mtu ana uwezo kabisa kukuhamisha sehemu yako akakupeleka sehemu yake yeye kwa makubaliano, lakini.
Kwa makubaliano mwalimu.
Sasa mzee bane, nakupa mchongo huyo. Kwa hiyo ukitaka kumhamisha unaweza kumhamisha, vile vile bei zake umezielewa hapo kwenye upande wa wale wa makakazi ambao mnahitaji ku video zenu ziwe zenye ubora na quality ya kutosha. Vile vile hata madadazi ambao mnatengeneza video zenu, lakini natakiwa ma video queen wao wengi pale, kwa sababu alafu inasemekana kwamba Burundi tuna uhaba mkubwa wa ma video queen. Watu nyinyi hamjitokezi kufanya hii kazi.
Unajua ukishakuwa video queen wengi wanakuzungumzia na wanaanza kuwa na umalaya, wengine wanakuambia wanaanza kuwa mvuta bangi, wengine pombe. Lakini sio hivyo, maana kuna wengi wao wanafanya hivyo vitu akiswa video queen. Sasa unajikuta watu wanajifunga. Wanajifunga kuhusikana na hiyo kazi na wanaipenda, lakini sasa unaogopa maneno ya watu.
Na vipi wewe upande wa ndugu na wazazi iko vipi?
Mimi wazazi wangu kwanza, kitu kimoja nawapenda sana kwa sababu ni watu ambao wananielewa kwenye sanaa.
Wamekuruhusu?
Yaani kiroho baridi. Naweza nikawaambia kesho nipo na shooting. Ndaweza kutoka nyumbani kama ni saa 1 ambayo tumepanga tukutanane. Muda wote nina uwezo wa kurudia nyumbani kwa sababu wanajua nipo kwenye shooting.
Si wazazi wako wapewe pongezi hao. Wao ni wazazi ambao kidogo sijui ni nitazani kaongelea aje. Vipi na upande wa wajomba, wa shangazi ikoje?
Kusikana wajomba, washangazi wamewahi kusema sana, au mnamharibisha mtoto, anaanza kwenda kwenye njia mbaya, hiyo ni dalili za kwanza umalaya, vurugu vurugu. Lakini nilichowapendea wazazi wangu hawakudili nao, wamedili na mimi tu.
Na hakuna kitu kibaya ambacho ushawahi kuifanya ukakijutia?
Hapana, kwenye sanaa?
Au kwenye maisha ya kawaida?
Hapana.
Alafu kitu kizuri ambacho ushawahi kukifanya ukahisi da, aisee, hapa ningepata backup ya kutosha, ningefanya zaidi na zaidi.
Kitu kizuri ambacho nishawahi kufanya kuhusikana na maisha ya kawaida au
Maisha ya kawaida, kazi yako ya sanaa, inaweza kuwa ni filamu au kwenye upande wa video.
kitu ambacho nishagawahi kufanya kwenye kuhusikana na sanaa ni kuhusikana na sehemu ya location, nikatamani hata pawe zaidi ya pale.
Okay. Bana, mimi niseme kwa asante kwa kuja kufanya interview, na nadhani tukikuhitaji kwa mara nyingine tena upo tayari kuja.
Kwa nini sasa nikatae?
Hayo, kuna kipindi mtu anaweza kumwambia bana njoo kwenye interview, basi sina muda, sina nini nini nini, wasanii mpo nazo hizo.
Unajua kitu kimoja cha mimi sipendagi katika maisha yangu, sipendagi surprise. Kwa sababu napendaga kitu kiende kwenye mpango.
Okay.
Uanze kunipangilia mapema. Mpaka unaambia ngoti interview leo unaambia saa 1. Ndakukatalia kweli. Lakini ukinitaarifu mapema naanza kupanga muda wangu. Kama si nikwambia muda utupelekeshi, basi ndio tunaupeleka muda.
Bana, asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Bana, nadhani umeenjoy vya kutosha sana. Ulikuwa na Mayya, moja kati ya mavideo vixens ambao wanafanya vizuri na wameonekana kwenye video tofauti tofauti na nyingine nyingi ambazo utakwenda kuziona hapo baadaye. Bana, mimi ni mfano mtangazaji, kama ilivyoada kituo chetu hiki, na nyuma kamera unaona mwanangu jina ni Classic Bilali kumrazi. Kwa hiyo ndiye ambaye anakupa vitu ambavyo unaviona kwenye interview. Mimi tukutane katika kipindi kinachofuata.
Platform Show. Platform Show.